Nione mtoto haya mchanga mweupe ya nione mtoto ya mchanga mweupe nione mtoto ya mchanga mweupe wa nione mtoto leo mchanga mweupe dawa nione mtoto haya mchanga mweupe dawa nione mtoto bwana mchanga mweupe wa nione mtoto haya mchanga mweupe dawa.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Haya sasa hivi kijana.
Salama tu, salama. Karibu, karibu mzee. Karibuni, karibuni sana. Habari za huko? Habari za huko?
Nzuri.
Mko twapi eh? Sasa hivi mzee.
Habari salama.
Shikamoo kwanza.
Marahaba kijana.
Sawa sawa. Meshakaribia manta sababu.
Kwanza nikupongeze. Hongera sana kijana.
Mzee na wewe hongera vile vile.
Nimefurahishwa sana na kazi uliyoifanya kwa hawa vijana wangu.
Na mimi nimefurahishwa kwa kazi kubwa uliyoifanya kwa bwana mkuu.
Haya nimesikia wewe kumnyita.
Kweli nimekuita na ndani ya kukuita kwangu tuje kutatua ili tatizo la hawa wanetu wajukuu zetu.
Kuwasaidia hawa vijana sio tatizo. Na wala mimi nilikuwa sitaki kabisa hili swala lifike huku. Isipokuwa hawa vijana ndio wamesababisha haya mpaka sisi tumefikia huku.
Ndio
Lakini hilo sio tatizo. Nilishawaambia hawa vijana kama wanataka tuyamalize haya maswala, jambo la kwanza kwanza wewe watibie hawa vijana wangu.
hilo
Waondokana na hili tatizo, na mimi nitatibia hilo shipa.
tatizo. Fanya kitu kimoja bwana mzee, cha kufanya twanza tatue kwa huyu mzee, huyu bwana mjukuu wangu, alafu kitoka hapo tayari mimi nitatue kwa hao vijana.
Makubaliano ni kwamba kwa sababu wewe ndio ulianza kuwatia tatizo hawa wajukuu zangu, ndio wewe uanze kuwatoa tatizo hawa wajukuu zangu, kisha na mimi nitaondoa hilo tatizo.
Wewe ndio maana nikasemaje mzee, ndio maana mimi nikasema utatua hili jambo alafu baadaye tena ni watatulia vijana.
Nimesema hivi, wewe una wasiwasi gani? Ondoa hilo tatizo kwanza, na mimi hilo tatizo naliondoa mara moja hilo tatizo,
Sawa sawa, haina nane. Aha. Pale pale pale, shonde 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 shonde. Ai. No.
na uhakikisha halirudi tena hivi.
Wani. Alirudi.
Sio utibie hapa alafu uende nyumbani baada ya siku mbili lirudi.
Alirudi. Bwana mzee, samahani kidogo, njoo kae hapo. Njoo. Sio wewe bwana mkubwa, na katoka wapi huyo? Ai.
Lakini wewe mjukuu wangu wewe, mbona unakuwa hivi wewe?
Ai. Hata ukaba karibu sana uje kukaa hapa, tuje kutatua tatizo kidogo vile.
Iko katikati.
Kaa katikati hapa. Yeah. Ai. Ah. Ah. Wewe Kinyankela, Kinyankela uliokaa hapa, tunakuomba uondoke, uachie dude letu hili, uachie vijana wakafanye shughuli zao. Tumeelewana? Aya aya. Oho. Kama ntelenko vi. Oho, toka hapo tena. Oho. Weke hapo kushoto mama. Weke kushoto. Weke kushoto. Bwana mkubwa, njoo kae tena na wewe hapa.
Wewe kanyaga tu.
Oh. Kaa kwenye ungo, kaa kwenye ungo. Kaa kwenye ungo, kaa kwenye ungo. Nanda. Kaa kwenye ungo, kaa kwenye ungo. Ya, chonde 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 chonde. Chonde mwakibibi. Chonde chonde chonde. Oho. Chonde mwakibibi, chonde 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 chonde. Wow. Ai. Aha. Umwachie mwakibibi, mwachie mwakibibi, mwachie mwakibibi, mwachie mwakibibi. Aha. Hebu achia mikono yako. Achia tena mkono huko. Ya. Toka hapo tena. Ah. Liweke huko kushoto sasa. Yeah.
Sasa mzee, bado zamu yako. Mimi shughuli nimeifanya vizuri tu.
Haina tatizo. Sasa wewe kwanza unaniita mimi wakati dawa unazo hapa. Hebu kata hayo majani.
Hii hapa.
Haya, pikita pikita.
Kicha. Tayari.
Haya, tia kwenye maji.
Maji haya hapa.
Tia. Haya, unaitwa nani kijana?
Nitamakusanya.
Haya, taja makusanya. Mara 7.
Makusanya.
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 Makusanya. Makusanya. Makusanya. Makusanya tayari.
Haya, puliza maji.
Tayari.
Haya, tia mdomoni. Mpulize kichwani na kwenye hilo tatizo.
Basi sogea hivi bwana mkubwa. Sogea hivi. Changamka kidogo. Changamka tena, changamka. Ai. Hata ukaba.
Mpulize katika hilo tatizo. Tatizo limeisha.
Na upo tena huo.
Asanteni.
Ai.
Asante sana mzee wangu, nashukuru sana.
Usijali kijana wangu. Haya yote uliyotaka wewe. Sikutaka kabisa tatizo hili lifikie huku. Ndio maana nilitaka tuyamalize kabisa. Lakini tuyaache hayo. Ninachokisema mimi kitu kimoja, bado nataka nikulipe haki yako. Niko tayari kubaki hata wiki moja ili nilipe hilo haki yako, thamani ya vitu vyako. Sasa uniambie wewe unahitaji kiasi gani ili mradi nipate kukulipa.
Nimekuelewa mzee wangu, lakini kwa haraka haraka kama hivi siwezi kupata gharama ni kiasi gani ya vitu vyangu ambavyo vilivyokuwa vimepotea. Naomba unipe muda kidogo ili nipate kuorodhesha, alafu nitakuja kukujulisha.
Kijana, kwani mimi na wewe tuna ugomvi? Ni sawa?
Hatuna ugomvi kabisa.
Sasa kama hatuna ugomvi, kwani tusiongozane tukaenda mpaka kwako ukapige mahesabu ya vitu vyako nipate kukulipa?
Sawa, itakuwa sio vibaya mzee wangu.
Kuna jingine?
Wala hakuna jingine. Ila nashukuru sana mzee wangu, nashukuru sana sana.
Wala usijali.
Nashukuru.
Vijana poleni.
Ah, ah,
Poleni sana. Asante mzee. Asante sana. Hongera sana.
Nawe pia hongera.
Asante baba.
Asante sana.
Au sio?
Hongera sana, hongereni. Mwache mishughuli mibaya.